Hakuna kitu ambacho humsumbua mwanamme kama kutokuwa na uwezo wa kuihudumia familia yake. Na sometimes wanawake wanaona kwamba wanaume wamekimbia, wanafikiri kwamba mwanamume anakimbia kwa sababu anakimbia majukumu. No, yani mwanamume anapofika kwenye point ambapo huwezi kuhudumia familia yako, yani you can imagine kwamba mtoto wako ameamka asubuhi hana chakula, hajala jana, pengine amekula kwa kuungaunga, asubuhi ameamka, wana sehemu, wana chakula, wana chai, na wewe upo kama baba, at least ungekuwa uko mbali, uko pale umekaa, lakini huna hata uwezo wa kumnunulia mkate au wa kununua sukari ukampa mtoto wako chai. It pains a man kuliko kitu chochote. Hakuna kitu ambacho kinamsumbua mwanamme kama anaiona familia yake inateseka, mtoto wake anaumwa, maradhi makubwa yamemsibu, lakini hana uwezo, yani financially hana namna yoyote ambayo anaweza akamhudumia yule mtoto akampeleka hospitali. Ni the highest point ya disappointment kwenye maisha ya mwanamme. Inauma sana kwamba mtoto anaumwa, amelala pale siku ya kwanza, siku ya pili, umeenda hospitali ya kwanza, amekwambia unaenda hospitali ya pili, huna hata hela ya kumpa daktari, hata hela ya kwamba ununue dawa umpe mtoto wako kidogo angalau apate afueni, huna. Hicho kitu huwa kinawaumiza wanaume kuliko kitu chochote. Na mwanamume huwa anajiona ni wa ajabu, anajiona yeye ni mjinga, yeye ni mshenzi, yani anajiona kama ameshindwa maisha, yani kama yeye ni failure. Kwa sababu gani? Hana uwezo wowote kuwahudumia watoto wake, kumhudumia mke wake, kumhudumia mama yake mzazi, kumhudumia baba yake mzazi. Yani amejikuta yuko kwenye position ambayo hana chochote, na huwa anajiona kama ameshashindwa na kila kitu kwenye maisha. Why? Kwa sababu uwezo wa kuhudumia wale anaowathamini na kuwapenda hana. Na ndio maana wanaume wengine huamua kukimbia, yani anatoweka tu, anatoweka na kwenda mbali. Sasa ameenda wapi? Ajui alikoenda, lakini anakimbia kwa sababu anaumia kuwaona watoto wake wanateseka, mke wake anateseka, mama yake anateseka, baba yake anateseka, na hana uwezo wa kumpa. It pains a man kuliko kitu chochote. Iumiza sana mwanamme anapoona kwamba hana uwezo wa kuhudumia watoto wake na watoto wake wanahitaji huduma. Sometimes when men run away, sio kwamba wanapenda kukimbia, lakini wao wanakimbia kwa sababu hawana namna nyingine zaidi ya kukimbia. Anaona afadhali nitokomee tu niende kule kusikojulikana, pengine naweza nikakaa mbali, pengine nikapata nafuu ya kupata akili ya kutafuta na hela kwa ajili ya kusaidia familia yangu.